Shule ya msingi Nyasalala wilayani Geita wamelazimika kukaa chini baada ya afisa mtendaji wa kijiji hicho kuchukua madawati ambayo yalikuwa yanatumiwa na walimu hao na kuyarudisha madarasani kwa ajili ya wanafunzi. Walimu hao wametoa malalamiko yao mbele ya mwenyekiti wa chama cha walimu Tanzania CWT wilayani Geita aliyefika shuleni hapo.
Vitu vyetu vipo kwenye madawati kama maazimio, maandalio, wakawa wanatoa wanatupa popote pale, haijalishi umeweka kitu gani, wakawa wanatupa chini, afu wakitotolea na maneno ya kashfa kwamba kama walimu ndo kukalia dawati, kama ni mimi nisingeomba nini ajira. Wakatoa madawati wakarudisha kwa wanafunzi. Lakini baada ya hapo kila mwalimu alishindwa kuingia darasani, alishindwa. Kama mimi ni mwalimu wa lishe hapa Nyasalala, kiasi kwamba chakula kilichopikwa kwa muda huo mchana mida ya saa 6, yaani kila mwalimu chakula alishindwa kula, ni kwa sababu kila mwalimu alifadhaika. Maana wao wangekuwa wamekuja kama ni kutumwa na serikali ya kijiji, kwanza lazima angesaini kwenye daftari la wageni.
Mimi nilikuwa niko nje ya kituo cha kazi kwa majukumu mengine ya kiofisi. Nikapigiwa simu mnamo saa 2 asubuhi na mwalimu mkuu msaidizi akinihabarisha kwamba mtendaji amefika ofisini, ametuhitaji tutoke nje ya ofisi tukabidhi madawati, haya madawati ayapeleke madarasani kwa sababu haya madawati ni ya wanafunzi, nyie walimu hampaswi kukalia, mnatakiwa walimu mtengeneze viti vyenu. Pia mwalimu akaniambia pia mtendaji alifika pia kwa mpishi wa shule. Wakati mpishi anaendelea kupika uji, mtendaji wa kijiji alimuamrisha mpishi kwamba asiendelee na zoezi la upishi, azime moto aende.
Akijibu tuhuma hizo, mtendaji wa kijiji cha Nyasalala amesema maamuzi hayo yametolewa na kamati ya kijiji baada ya mwalimu mkuu kupewa pesa kwa ajili ya kutengeneza viti na meza na kushindwa kutekeleza kazi hiyo.
Tulimuomba mwalimu mkuu aalike kamati ya shule na walimu wote, lakini pia hicho kikao kitakuwa ni cha pamoja, yaani kamati ya shule, mwalimu mkuu na halmashauri ya kijiji. Nia na malengo, kwa sababu walimu wetu pale hawana viti na meza, hakuna viti na meza, badala yake wanatumia madawati ambayo yanastahili kutumiwa na wanafunzi, na hayo madawati yameletwa na serikali. Kile kikao kilimtaka mwalimu atoe taarifa ya ukarabati pale shuleni, badala yake alieleza kwamba yupo kwenye utaratibu wa kufanya ukarabati. Alieleza kwamba kuna kiasi cha shilingi kama 1,800,000 hela ambayo tayari ameshaikusanya kwa ajili ya ukarabati. Wajumbe walimshauri na kumwelekeza kwamba ifikapo Januari ajitahidi na hakikisha anatengeneza viti na meza kwa ajili ya matumizi ya walimu, kwa sababu hata ukifika pale shuleni kuna changamoto hiyo ya viti na meza. Lakini hatukuishia hapo, tuliendelea kulijadili kwenye vikao. Tulijadili kwenye vikao ili maazimio ya jumbe, kikao cha halmashauri ya kijiji waliazimia endapo itafika Januari tarehe 8 ile watoto wanafanyaje, wanatoka likizo, hajatengeneza viti na meza, kwa sababu tayari hela ya kutosha kutengeneza viti na meza ipo, na alituhakikishia kwamba ipo. Yeye mwenyewe alituhakikishia kwamba mpango kazi uliopo pale shuleni kama kamati ya shule ni kutengeneza viti na meza. Akatuhakikishia kwamba ifikapo Januari itakuwa tayari imefanyaje. Na kama alisema Januari, alisema tarehe 25, tarehe 25 mwezi wa 12 atakuwa amemaliza kutengeneza. Lakini imefika Januari bado hajatengeneza hiyo viti na meza.
Basi kwa kutofika kwake, basi serikali ya kijiji ikapanga kutoa maamuzi kwamba labda hivyo viti kutengeneza haraka ipasavyo, itabidi ufanye nini, labda walimu, labda yeye mwalimu atajitambua ambavyo kama vitakosa viti mle. Kwa kweli serikali ya kijiji tulienda, tuliambatana kweli tukafanya hivyo, lakini mara kwa mara amekuwa mtoro wa vikao vya serikali ya kijiji.
Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Geita Samuel Joseph amelaani kitendo hicho.
Kwa nini wasingefuata taratibu zinavyotakiwa kuwa? Jambo hili sisi kama chama cha walimu Tunalaani sana na tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana. Niwaombe walimu wenzangu, jambo hili sisi tunalibeba, tutalifikisha ofisini, tutamwona afisa elimu, tutaona mkurugenzi, tutaona uongozi wote wa wilaya. Hatutakubali kuona walimu wanakaa chini. Viongozi watanisikia hili, viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya na hata taifa. Hata leo akija hapa Dr. Msonde akakuta mwalimu anakaa hivi, tunataka matokeo makubwa sasa. Kwa kweli amefanya ndivyo sivyo, kawanyanyasa walimu, kafika ametupa chini vitabu vyao, lakini ameondoa vifaa vilivyokuwa anafanyia kazi. Sasa utawala bora ni upi? Kila siku tunafundishwa mambo ya utawala bora, mambo ya ushirikishwaji. Hapa hapakuwa na utawala bora, ametumia nguvu kupita kiasi, kadhalilisha, katweza utu na heshima ya walimu.